Mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Kiawike JR. Karibu tufahamishane, karibu pia tujuzane. Hisia za upungufu wa maziwa kwa mama ananyonyesha zinaweza kusababisha kumwachisha mtoto kimakosa ama kumwanzisha mtoto lishe ya ziada. Hata hivyo, kama mama anaamini kwamba mtoto wake apati maziwa ya kutosha, njia sahihi kurekebisha tatizo hilo inaweza kuwa kama hivi zifuatazo. Hakikisha kama chuchu za kunyonyesha mtoto ziko umbo sahihi. Usitumie kipira cha kumnyonyeshea na mruhusu mtoto kunyonya maziwa kila wakati anapotaka, hata kama ana njaa. Kadri chuchu inavyosisimua ndivyo maziwa huongezeka kutoka. Ongeza unywaji wa vimiminika zaidi. Hakikisha mama anapata lishe sahihi na ya kutosha. Hapa sasa nazungumza kwa wewe mwanamke ama kwa mwanaume ambaye umemuoa mwanamke. Tumia vyakula ambavyo huongeza uzalishaji wa maziwa kama juisi ya kumtosheleza mtoto ambaye inakuwa na vitu vingi. Tufaa, umeelewa? Inakuwa na karoti, hiyo juisi itakusaidia. Sasa ngoja nikuambie jinsi ya kufanya. Wewe vyakula ambavyo unatakiwa ule wewe mama ambaye unanyonyesha. Karoti mbili za wastani, tufaa moja la wastani, nusu kijiko cha pure ya ufuta, yani ile ufuta pure. Elewa? Kufanya hivyo utakuwa unaongeza vizuri. Kwa hiyo sasa katika ulaji wako wa kila siku au mboga zako unatakiwa unaunga labda na ufuta, unaunga na karoti, pia hizi tufaa unakula, mambo yawe mazuri zaidi. Sasa kufanya hivyo huongeza maziwa, inalishe, kuchochea uzalishaji wa mkojo, antioxidant na pia inafanya mwili wako kuwa smooth na kuwa na hali nzuri zaidi. Sasa kufanya hivyo mama, unaweza kumnusuru mtoto na mtoto akawa na afya nzuri na bora zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR.